Cha Ulaya angalau kimewafikia.
Mzee katoka Mbozi huko. Boda boda, upokevu wa makocha 6 within 500 days.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya manake ya Yanga kutokuwa bora.
Yes, lazima uwe disturbed. Lazima usumbuke. Yaani kitaalamu tuwasifie Yanga. Ile mwaka jana tu kutoka Gamondi, Ramovic, Hamdi umpige Simba mechi ya mwisho. Ile tu tuwasifie wachezaji wa Yanga. Kilichowapa favor mwaka jana, backbone yao ilikuwepo. Una Baka na Dickson wamecheza siku 800 mfululizo. Una Khalid Aucho amecheza na ameitumikia Yanga siku 1200, yani miaka 4. Una Mudathiri haya amecheza siku 900 miaka 3, sababu Mudathiri alikuja baadaye. Una mbele pale Mzize, una Max, una Pacome.
Watu ambao wamezoeana sana.
Backbone ilikuwepo, ndio maana wakina Ramovic walikuwa wanabadilisha na twist vitu vidogo tu, Hamdi kidogo tu. Sasa mwaka huu namba 2 Israeli, ingizo jipya mwaka jana.
Sure.
Baka sasa hivi na Dickson hawajacheza mechi 3 mfululizo. Wanabadilishwa mara Bakari, mara Baka, mara Dickson. Umeelewa? Huku Shabalala mpya. Boka mwaka jana alikuwa ingia toka. Pale mara acheze Andabwile, mara nini Duke Abuya.
Luka Boy.
Kule namba 8 ndo kabisa yule Mudathiri chomeka chomoa. Namba 10 yako Aziz Ki ambaye alikuwa key player hayupo. Mzize majeraha.
Sasa mbona kama unawatisha Yanga sasa? Huko wanakuelekea mashindano ya kimataifa manake hapo.
Yani ukisha no. Uhalisia ni kwamba ukiachana na benchi la ufundi ambao makocha 6 ndani ya miaka 3 wamebadilika, sawa, unanielewa vizuri Israel, kwa sababu hapa ndani Nabi ameondoka 2023.
Nakuelewa. Sure.
Leo ni 2025. Ndani ya miaka miwili Nabi ndo kaondoka. Kwa kuna Nabi, Gamondi, Ramovic, Hamdi, Folz and now other kocha. Kwanza kitaalamu lazima timu ivurugike. Bahati waliokuwa nayo Yanga hiyo miaka nayoitaja mpaka kufika mwaka huu, walikuwa na kikosi ambacho kimekaa pamoja, kilishaandaliwa na Nabi. Project ya nani?
Ya Nabi.
Sema tena nani?
Nabi.
Ile ilikuwa project ya Nabi, kama Liverpool project ya Jurgen Klopp imeishia mwaka jana. Unaona mwaka huu kila anayemkamata hata akienda Azam anaweza kupata sare.
Wanajitafuta.
Project ilishaisha.
Kwa hiyo sasa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa unaiona kwamba inaweza katoboa. Ukirejea mchezo dhidi ya KMC wameshinda goli 4, lakini watu wanalalamika kama nilivyosema, watatoboa huko pia.
Tunarudi pale pale, resources zao ndo zinatoa matokeo wakati wakiendelea na mchakato wa kuirekebisha timu. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wakiingia wakiklik wanapata matokeo.
Wewe binafsi tumaini lako likoje?
Maoni yangu aina sasa ya opponents. Wao Yanga sasa hawajakaa vizuri, hawajaunganika. Zile timu kwenye group lao ukiachana na Al Ahly, zile timu zingine nazo bado zinajitafuta. Zina kama miaka miwili nyuma hapa kidogo vitu vilikuwa sio sawa.
Tukianza na FAR Rabat, juzi amecheza na Hassan Al-Jadid, amempasua goli 4 akiwa ugenini.
Yes. Hiyo kwao, toka huko. Toka huko, toka huko. Hata ikafanya akapata ushindi. Yaani mimi nataka tukae hivi, FAR Rabat na Yanga kwenye michuano ya kimataifa miaka 4 iliyopita. Who is best kwako wewe?
Hapo kwa hapo Yanga hapo juu, na ndio maana ako top 10.
And that's why nakwambia opponent wana majina ila nao wanajitafuta. Mtoe Al Ahly. Yaani Yanga namba zake Afrika na Simba namba zao za kutisha. Wale wanaokutana nao wana majina ila walishapoteana, nao wanarejea. Yanga katika miaka 4 hii iliyopita ana fainali ya kombe la shirikisho, ana robo fainali ya klabu bingwa, ana group stage, ana group stage.
Ambayo yupo sasa hivi.
Yes, of course. Ameshatoa top scorer, ameshatoa kocha top 5, ametoa keeper top 5, ametoa timu top 5 within 4 years. FAR Rabat wako wapi wakati huo?
Hapo sasa tunazungumzia historia, tuzungumze current.
Currently FAR Rabat umesema ameshinda 4, Yanga akashinda 4, utaambiwa na mshabiki wa Yanga na mdau wake Yanga. Maana Yanga sasa hivi ana shabiki na mdau.
Sasa angalia uzito wa FAR Rabat ambayo amecheza na Hassan Al-Jadid na kucheza Yanga na KMC ambayo yuko mkiani na yule ambayo yuko wanashindana kwenye nafasi za juu.
Yep. Kwenye mkia ndo kunaponiogopesha aina ya timu kule, na wanaita nini ile not no, Botola of course kwenye issue ya intensity wao kwa juu.
Botola.
Hata iwe ya mwisho. Ndio maana uliona Marumo Gallants alikuwa alishuka daraja akiwa alicheza nusu finali na Yanga.
Ubora wa ligi.
Stellenbosch kacheza nusu finali na Simba akiwa wa 6 kwenye ligi yao. Hapo ni ubora wa ligi. Namba 2 kwa ubora Botola.
South Africa wamepanda namba 4, sisi namba 5. Kwa hiyo mimi kidogo inanitisha hata acheze na wa mwisho. Nachoangalia FAR Rabat current form na Yanga current form. Yanga bingwa mara 4 wa ligi, bingwa mara 4 wa FA unbeaten mpaka leo. Ngao za jamii 5 amechukua mara 4 na anakutana na vigogo wake wenzie Azam na Simba. Simba ambaye ana mechi 6 anabomoka vilivyo, hata goli hapati, ambaye ni top 5 Afrika. Yaani mpaka Falls na ubovu wake kagonga Simba.
Hapo napasuka na Yanga sasa.
Umenielewa? Na nachoogopa ni aina ya nyota alionao Yanga. Yanga kuna siku anaweza akaenda hata wewe. Lugano tuliambizana studio mule, hata wewe ukipewa Yanga unaipa matokeo au kusema studio.
Yes.
Ndugu yangu ulisema, wewe kusema.
Nilisema.
Kila mtu alisema kwamba tunaona aina ya nyota Yanga aliondoka. Kutajia hapa Chad wachezaji wawili.
Yeah.
Zimbabwe, Dube ni mchezaji mkubwa sana. Mayele leo kaishika Afrika.
Pacome.
Yanga hajawahi kuletwa, Mayele hakuletwa Yanga kuwa tegemeo, alirejeshwa Makambo afu Mayele backup. Pacome jamani, Dude, maana tukizungumzia icon sasa hivi kwenye ligi yetu tunamtaja Pacome.
Of course.
Au okay, ukubwa wa Chama ambao alishaupitia akiwa Simba. Hem, niambie icon sasa hivi tunampeleka ligi yetu tumtambulishe. Mchezaji gani tumtoe Simba kama icon?
Huwezi kumwacha Chama.
Unapata tabu hata kwenye mabampa yao yale kuweka mchezaji wanashindwa. Inatusumbua hivi. Diarra mchezaji mkubwa sana bro.
Hebu nipangie sasa kuhusiana na wale ambao unahisi wanaenda kuvuka hapa kwa upande wa group la Yanga. National Al Ahly umeshampa nafasi yake.
Al Ahly no doubt, no doubt.
Tuanze watu watatu hao.
Makao makuu iko Cairo.
Tuanze watatu hao. Kwa sababu ukiangalia rekodi.
Shehe, makao makuu iko Cairo. Ratiba ya marefa inapangiwa Cairo.
Kwa hiyo hao wameshapita.
No doubt.
Sasa tukiangalia kwenye rekodi kesi, ukiangalia FAR Rabat washakuwa mabingwa huko nyuma kama ni mambo ya historia.
Yes. Uko sahihi.
Kabylie pia ashakuwa mabingwa kipindi cha nyuma kwenye historia.
Yes, uko sahihi.
Sasa turudi kwa Yanga ambao hajafika huko kote na wanaenda kukutana na hizo timu. Na jinsi ilivyo inaonekana Yanga kama anapewa nafasi hata kwenye grupu inaonekana yeye anapata chini ya Ahly. Yanga anatoboa.
Kwanza hakikishe Benjamin akikosa akose alama 7.
Anachezea Zanzibar.
Vyovyote vile home ground pale New Amaan Complex hakikisha anapata alama 7, sio chini ya hapo.
Sio 9.
Kushinda mechi 3 zote hiyo ni 100% hatuwezi kumpa kwa current form walionayo. Mimi sijawahi bro, mimi sio mdau.
Black is black, white is white.
Yaani Yanga atafute alama 7 kwanza home.
Tafsiri yake ni kwamba atoe sare na Ahly au
Hata akiwa Kabylie, hata akiwa FAR Rabat atafute alama 7, ashinde 2, alazimishe lazima suluhu au sare hiyo moya.
kwani haiwezekani kwa Mkapa atoke mtu au ni Amani atoke mtu wakashinda goli zote mechi zote akapata pointi 9.
Tafsiri ya kwenye pichi yanilazimishi kutamka hayo. Narudia tena, mimi sio mdau wa timu, mimi mchambuzi wa michezo. Ndio maana ni most valuable basketball journalist 3 years consecutive. Yaani na hivi mnachokipenda cha soka, mimi ni mchambuzi bora na mwanahabari bora kwenye kikapu miaka 3 mfululizo.
Kwenye kikapu. Jamani, mmeisikia hiyo? Sio nafuatilia soka tu eh?
Yaani sasa ndio maana nasema tena mimi ni nadili na michezo, sio mdau wa klabu. Mimi napenda ushirika ya Moshi.
Nyumbani kwanza.
Home sweet home na Manchester United.
Bwana, sasa tumalize na hili. Pengine sasa hebu waambie Yanga kwa chochote kile, hasa kuhusiana na Yanga kwenye nafasi ya ushambuliaji hawana matokeo mazuri. Nini wakifanya sasa kuelekea katika michezo hiyo?
Kwanza hii ujumbe kwanza kwa uongozi wao. Mashabiki wa Yanga wamekosa nguvu ya kujiamini tena kwa sababu wamekosa consistency ya kufanya vyema. Yanga ilikuwa haikupi tu matokeo, ilikuwa inakupa matokeo na performance pia. Utawala, kudominate ligi kuanzia kwenye pitch, nje ama kwenye mitandao ya kijamii, aina ya nyota wao, namba zao, watamtetea top scorer wao, MVP wao. Leo huyu ukiambiwa MVP nani unampa, tayari wataweza kumtajia.
MVP wa Yanga si Pacome au wewe una wasiwasi naye?
Pacome ambaye alikupa magoli moja na assist moja mwaka jana kwenye mechi ya mwisho ndio huyo wa msimu huu.
Sasa kuna mwingine nani sasa utamleta nani?
Yanga haijatulia.
Kwa hiyo kumbe MVP hawezi kutoka Yanga eh?
Kwa msimu huu nasema hivi, achana na last season.
Msimu huu eh.
Tayari umeanza, ambaye anakuashiria kwamba huyu mwaka huu kazi mnayo bado.
Kwa hiyo mfano kama tunajaribu kukisia au kujifanya sheha haya, MVP kwa sasa hivi mpaka dakika ungempa nani?
Khalid Aucho.
Msimu huu.
Si unaona anachokifanya?
Eh.
Kwani Khalid, wewe unaona Khalid amekosea lini tangu umemfahamu kaja nchini? Yaani cha kwanza MVP ni consistency.
Sio Morris Abraham.
Morris Abraham ana consistency bro. Hivi Khalid mnamheshimu nyinyi kweli?
Tunamheshimu sana.
Serbia 2 years consecutive. Akaenda Misri miaka miwili na nusu. Kaenda Yanga miaka 4 mfululizo. Anakupa mataji. Kuumia ni eneo la mchezo.
Na inatokea.
Umri wake ni mkubwa. Nahodha the Cranes, nahodha Singida, kiongozi kivuli Yanga.
Se.
Ally Kamwe akiwa studio, mmeona kwamba wachezaji wa Yanga mpaka leo wanashauriwa na Khalid.
Alithibitisha na nilisikia. Wanaomba ushauri.
Ndio maana Yanga wakati anaondoka walisema hatutaki uondoke, tunataka ukae kama technical director TD wa Yanga. Just imagine bro.
Akasema muda wa kukaa uwanjani bado nao.
Interview ambayo alifanya Hersi mwaka jana 2024 mapema, alifanya Uhuru FM, Bongo FM, I'm sorry. Alisema katika wachezaji wangu ambao ni more professional ni Khalid. Kwani hajataja watu wa Mali, Burkina Faso, Azizi, sio alikuwepo Mali, si yupo hapa Diarra. Lakini nakwambia Khalid ana kila kitu ambacho professional anatakiwa kuwa nacho. Bro, ile ni brain. Mimi sijawahi kuwa na rafiki ambaye hana akili. Hey brother, vipi? Ole, mimi katika maisha yangu ya soka rafiki yangu wa kwanza kwenye mpira wa kwanza ni Khalid. Mpaka wiki ijayo ameanza kuwa rafiki yangu tangu yuko akiwa Gor Mahia, amekuja hapa Benjamin, mimi nikiwa kituo kile tulisimamia ile project ya ile kampuni ya betting.
Kingine.
Ndio rafiki wangu na Khalid umeanza mpaka anaenda Serbia na Udi Misri, anakuja hapa ananiuliza, "Eh bwana, kuna huyu na huyu. Hawa vipi na hawa vipi?"
Niende wapi?
Nikamwambia babu, unataka maisha nini?
Kumbe ndio umesababisha yote haya.
Yes, yes.
Jamani, mtu akumlaumu tushapata. Maana tulikuwa tunajiuliza huyu aliyemsababisha Khalid Aucho aende huko ni nani? Bwana musika huyu hapa. Hebu jipe maua yako.
Napigiwa simu na mheshimiwa kutoka Dodoma. Bwana, asante sana bwana. Kijana na tu.
Bwana, nikianza kupiga story na JUSTINE KESSY hapa sitamaliza. Kikubwa kaongea vitu vya msingi sana ambavyo bila shaka unacho, kuna furahi na enjoy. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wote ambao umefuatilia na mwisho siku endelea kufuatilia kila wakati. Asanteni.